Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Salimia mtu. Mwambie asante rafiki kwa kuchagua kukaa karibu na mimi. Ninakuomba unisaidie kubarikiwa, na nikiona tusaidiani nitahama hapa. Hii kanisa ni kubwa. Pigia Bwana Yesu makofi. Umejua kuna watu wa kisirani. Kuna watu ukikaa karibu na wao utapitwa na mambo. Haleluya. Wewe mwambie nikiona ni kama napitwa mimi nitahama. Haleluya. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya nafasi kama hii. Pia nashukuru Reverend Jeremiah Mwoki na uongozi wa kanisa kwa kuona pia nirudi tukaweza kushiriki katika neno la Bwana. Haleluya. Mambo mengine sichukulii kawaida. I know it has taken the grace of God. Bwana Yesu asifiwe. And that is the reason why we just thankful before our Maker. We just say thank you to God. Kwa hivyo mimi naitwa vile ambavyo amesema, niko na mke mmoja, nimesikia to specify vizuri, mke mmoja wa kike. Siku hizi ni kumbaya, niko urumo no reu. Anaitwa Dorcas. Sikuweza kuja naye kwa sababu hakuwa anajisikia vizuri, ndio sababu nikaja peke yangu, lakini amewasalimia. Gai. Salamu za mke wa pastor. Ingine, ingine, ingine. Hapo sasa. We. Tuko pale AIC Syokimau na tunazidi kubarikiwa. Tilisi naona Matei na Maureen mkiwa hapo. Najua niko na maasha, niko na mambaunza, mkileta nyoko nyoko najua wataweka security. Hallelujah. Nashukuru Mwenyezi Mungu. So, wacha tuweze kwenda kwa Biblia zetu where we had our reading in the book of 2 Kings chapter number 7. Najua ibada ni ya Kiswahili lakini bora ni mawasiliano. Bora mawasiliano. 2 Kings chapter number 7 verse 1 down as the Bible says, Elisha replied, "Hear the word of the Lord. This is what the Lord says. About this time tomorrow, a seah of the finest flour, eggs, not just flour, finest, kapangara." Eh? Elisha akasema, lisikiani neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii, kesho. Haleluya. Kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shayiri kwa shekeli langoni pa Samaria. Twende kazi. Unga umeshuka be. Bwana Yesu asifiwe. Unga ukashuka. Nataka tuende pamoja. Aya. This should be verse 2. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni. Eh? Yani, even if God opened the doors, the flood, actually the English says the flood gates. Akasema, tazama kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hautakula. Salimia mtu. Mwangalie vibaya. Mwambie jirani yangu, nimekuambia tusaidiane. Ile kitu mbaya katika haya maisha Ni kuwa unaona wakibarikiwa, wakiinuliwa, wakiolewa, wakinunua magari, unawaona, lakini wewe umebaki hapo. Anakaa kushikanisha. Oh, ningekuambia uhame. Tuendelee mbele, tuendelee mbele. Hey. Unajua sasa this was 3. Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tuikala bangi na tukwe. No. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee. Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa. Haleluya. Sema ili ndo yenethi. Twende mbele. Basi wakaondoka. Basi wakaondoka. Nataka ushikanishange, usisomange Biblia hivi hivi. Elisha alishatangaza unga. Sasa huku hii sasa ni process ya mbingu kuteremsha unga. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu. Kapangara iko hapa. Twende. Tuko hapa. Kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Wamisri waje wapigane nasi. Niko, twende mbele. Kwa hiyo wakaondoka, wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa. Kapangara iko hapo, mapesa yao iko hapo, dhahabu ziko hapo, na wenye ukoma wanakuja. Ngoja. Wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa. Bwana Yesu asifiwe. Kakifunguka kwanza kula. Tuendelee, tunakuja hapo. Wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha, wakarudia, wakaingia katika hema ya pili vile vile, wakachukua vitu, wakaenda wakaficha. Mama ina hawa wanaume walikuwa noma. Ndipo wakaambiana, baada ya kula wakashiba na kuficha madhahabu na mapesa, sasa wakaambiana, mambo haya tunafanya si mema. Leo ni siku ya habari njema na sisi tunanyamaza, mkingoja hata kutakapopambazuka, madhara yatatupata. Madhara yatatupata tukinyama. Tuko na msaada na tumenya, madhara yata. Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme. And the story continues. Last time nilipokuwa hapa nilihubiri kuhusu the Macedonian paradox. Yaani Reverend Masaka alitafsiri ikawa kitendawili cha Makedonia. Kitendawili cha Makedonia, the Macedonian paradox. Leo ninataka nihubiri kuhusu a weak man in the hands of the Almighty God. Kiswahili hiyo Mchungaji, Kiswahili hiyo. The weak man in the hands of the Almighty God. Yaani mtu mnyonge mikononi ya Mungu mwenye nguvu zote. Yaani mtu mdhaifu akiwa mikononi mwa Mungu mwenye nguvu zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao ni wasomi wa Biblia, ni lazima uwe umejua ya kwamba mara mingi Mungu hatumii watu ambao wanajua sana. Mara mingi Mungu hatumii watu ambao ni wenye nguvu sana. In fact, mara mingi Mungu hutumia watu ambao ni wanyonge, watu wadhaifu, watu wasio na heshima, watu ambao wanadharauliwa, watu ambao hawana majina. Hao ndio wale watu ambao mara mingi Bwana hutumia. Kama nikipeana mifano kadhaa, wakati watu wa Mungu walikuwa kule Misri, Mungu akawa akitafuta wataokolewa kule na nani? Jameni, kulikuwa na majeshi. Jameni, kulikuwa na eloquent men, kulikuwa na watu wako na majina, lakini akapata Musa kigugumizi. Moses the Stammerer ndio alitumika hapo. Mnyonge. Guza mwenzako mwambie mnyonge. Hallelujah. Yani in John 4 Yesu akaenda akapata malaya ametegea. Toa hiyo kwa skrini. Walipatana kwa kisima. Walipatana kwa kisima. Kumbe yani huyu mtu mwenye dhambi amedharauliwa mpaka wanafunzi wake walimpata, ikawa wako na shida. Lakini kumbe yule mtu ambaye alikuwa mnyonge sana hivyo akawa ndio wa kutumika na Bwana kueneza Injili. In fact, he was the first evangelist. Mungu akawa ninakuja. Nguza mwenzako mwambie pastor anakuja. Mwambie tulia, mchungaji anakuja. Msalime nikunywe maji. Imagine akawa akitafuta mtu wa kutumia alishe mtumishi wake Elisha in First Kings I think 17:18. Yaani yule mtu ambaye alipatikana, kulikuwako watu wa maana, kulikuwako watu wakubwa, lakini yule mtu ambaye alionekana atumike ni mjane. Mjane ambaye alikuwa amebaki na kauga kidogo. In fact she says she was a dying widow. Alikuwa na kaunga kidogo na tumafuta kidogo, anataka kupika na that is the person. Salimia ule mtu. Mwambie kumbe we are the people. Kumbe we are the people. Ninasema Bwana hataenda kutumia wakubwa wa nchi, atatumia sisi ambao ni wanyonge, kwa sababu sisi ni wanyonge, lakini Mungu wetu siye mnyonge. Sisi ni wanyonge, lakini tumeshikwa na mkono wenye nguvu hodari. Bwana Yesu asifiwe. A weak man in the hands of the Almighty God. Now, Mungu hupenda kutumia wanyonge. I'm going very fast for three reasons. Number one, for his own glory. For his own glory. Hallelujah. Ooh. Ninakuja, nguza mtu mwambie pastor ndio huyo anakuja. Hey. Aha. Nipatie Joel 3:10. Joel 3:10. Joel 3:10. But before Joel 3:10, nipatie Isaiah 42:8. Isaiah 42:8. Aha. Isaiah 42:8. Tusome hapa zote, ukiona mwenzako asomi hama. 1 2 3 go. Ehe. Rudia. Sikia.
Unajua Mungu hupenda kutumia wanyonge ndio ajitukuze. Hawa watu ambao wanakaa matajiri matajiri, hapendi kuwatumia sana. Hawa watu wanakaa wanajua sana, hapendi kutumia sana. Ni kwa sababu wako na tabia ya kujipiga kifua. Wako na tabia ya kuchukua ile glory yake, wa kuchukua utukufu wake. Wako na tabia ya kuona ya kwamba kama singekuwa hii haingewezekana. Wacha nikuletea ripoti osobo. Itawezekana ukiwa hauko na utaangalia kwa macho yako. We, usiwahi sema ya kwamba ati kama wacha tuone ni kama siko. It is like daring God. It is like daring God. Itafanywa ifanyike ukiwa hauko. We, nimeona kwaya inaimba vizuri hapa. Yeah? Wanajua ikina. Twende. Yaani, wacha nikwambie, usiwahi fikiria ati hii kwaya ukiwa hauko haiwezekani, na unaanza kujiweka kando. Unasema ya kwamba wacha nijiweke kando tuone watafika wapi. Wataenda mbali. Nguvu yao ni Bwana. They are weak men in the hands of the Almighty God. Inaweza endelea vile ilikuwa inaendelea ukiweko. Kumbe upate, kumbe wewe ndio ulikuwa kisirani kwa hii kwaya. Yaani iendelee ukikondoa macho namna hii. Unajua Wakamba walisema macho ya chura haimzuii ng'ombe kunywa maji. Na niliwaambia kuna ng'ombe zingine hatari zinaweza kunywanisha hiyo chura na hiyo maji. Salimia mtu, mwangalie mbaya, mwambie ndugu yangu, chunga sana. Kuna ng'ombe mang'aa wanakunywanisha maji na chura. So now, yani Mungu hupenda kutumia wadhaifu kwa sababu ya utukufu wake. Ndiye yeye mwenyewe. Yani hiyo kanisa ikiisha, kila mtu ataangalia aseme kama ingekuwa Bwana. Kama si Bwana kuwa upande wetu, Israeli waseme hii ngari inamalizwa, hautabaki na ndeni. Yani mpaka watu watasema kama sio Bwana. Number 2. Number 2, to humble the strong. He likes using the weak in order to humble the. We, mtu wa nini tafsiri hiyo kitu na uweke hapo. Kwani umeweka na Kiswahili pia na Kizungu? Ili kuwanyenyekeza wenye nguvu. Unajua, yani kuna mtu anaweza wacha nitumie tu imbajo. Hawa ni marafiki zangu. Tumefanya kazi nao sana. Yaani unajua pale umeona umekaa chini. Kuinuke mtu huko chini atandike ngoma hata wewe uone haya. Mtu mwingine hakuanga na ki mpaka unaangalia hivi unanyenyekea, unasema, unakuja kwa chairman unamwambia tafadhali nirudisheni. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukafikiria, unaweza kuwa tempted kama mwanadamu, ukafikiria ati pesa yako ndio inajenga. Toa. I dare you. Yaani toa ile mjengo, fanya nini? Kutatokea kimutu, hautajua kimetoka wapi. Kimutu kikiwa na hasira, haleluya, kitasikia hiyo matangazo mara moja. Yaani ukifikiria ni wewe, toka. Hii kazi ni ya wanyonge ambao wako mikononi mwa Mungu mwenye nguvu zote. Ufanya hivyo ndio awanyenyekeze wenye. Nipatie 1 Corinthians 1:27. Tusome hapa 1 2 3 go.
Ehe. Kwanza rudia na usome sana. Yaani vitu vidhaifu. Yaani some of us, we were not chosen by God on the basis of our strength. Actually, we were chosen by God on the basis of our weaknesses. Aliangalia vile akaona hii kimutu acha nichukue. Akanifuata Gikomba akanishika. Pa! Nikaletwa kanisani. Nikaletwa kanisani nikaambiwa sasa wewe ndio mhubiri. Na sina kuhubiria ukiwa na suti na kiatu ya sharpshooter. Kitu ya tatu. Kuna kitu ya tatu sasa we mtu wa nini utangeuza? Relatability. Yani from the word relate. Iwe anatumia wale wanyonge, iwe sasa sisi wanadamu tulio wanyonge, we can easily identify with them. We can easily relate. Useme ukiangalia vile Peter alitumiwa akiwa mnyonge, unasema hata pia mimi ninaweza tumiwa. Ukiangalia vile Musa alitumiwa akiwa mnyonge, unasema kusema kweli hata mimi naweza tumiwa. Ukiangalia Daudi alichanguliwa. In fact Samuel alienda kwa nyumba ya Jese, ikawa ni kama hata Daudi hayuko, kumbe mwenye hakuwa anahesabika ndiye huyo. Ninaomba ya kwamba ambao wanakudharau wakajue ndio wewe ambao umechanguliwa. For three reasons tumetoka hapo. Ambia ule mtu wako tuko pamoja bado. Mwambie usibadilishe tabia tunapoendelea. Mwambie hapa ni kanisani, hapa sio ndomo. Don't make a mistake ya kulala hapa. Now, what happens when the weakness of man is surrendered to the power of the Almighty God? Wakati huyu mdhaifu, mnyonge, wakati huyu mnyonge amejiachilia mikononi mwa Mungu mwenye nguvu, mnyonge kiroho, mnyonge kifedha, mnyonge katika njia yoyote. Sikia, tunaona ya kwamba Mungu akateremusha bei ya unga, akatangaza mteremko wa bei ya unga. Mungu wetu sio kama mwanasiasa. Aliteremusha na akamaanisha. Niangalie huku, wakati Elisha alitangaza ya kwamba kesho masaa kama haya, hata kama hakuna mvua, unga utakuwa umeshuka bei. Sikia, Mungu hahitaji mvua ndio ateremushe unga. Mungu wetu afuatangi majira. Ukiingia katika majira ya Bwana, you can rise anytime. Utainuka wakati wowote. Hata uchumi ukiwa mbaya, utainuka hapo hapo. Utainua mangorofa uchumi ukiwa mbaya. Ai! Utaolewa wakisema hakuna wanaume. Utaolewa. Na kusema kweli hawako, lakini utaolewa. Unajua nilikuwa nasema, niliambia msichana mwingine wangu, we, mbona hujaolewa? Akaniambia, pastor, siku hizi soko ni mbaya sana. Salimia ule mtu, mwangalie mbaya. Mwambie hata kama soko ni mbaya, soko ya mbinguni iko sawa. Soko ya mbinguni iko sawa. Ya hapa duniani ndio imechafuka. Haleluya. Ni nani ananisikia? Yaani Mungu wetu hana manji. Alitelemusha unga wakati wa kiangazi, wakati wa ukame. He cannot be limited by season. Anaweza tenda anytime. Mimi ninaomba katika hii umoja tunapo celebrate hii, watu wainuliwe tu kukiwa kumbaya. Watu wainuliwe kukiwa kumbaya. Watu wainuliwe kukiwa kumbaya hivyo. Wainuliwe.
Watu wakicomplain bei ya mafuta, complain na wao. Nilisema kuna shida mzuri. Ukisikia mtu akicomplain bei ya mafuta, ako na ngari. Kuna shida zinafaa kukupata. Salimia ule mtu, mwambie kuna shida zinafaa kukupata. Yaani imagine saa hii tuna complain ho lita moja inauzwa ngapi? Kwa sababu tuko na mangari. Unajua kila kiwango iko na shida zake. Wakati rent ikipanda, wenye manyumba, wenye wanakaa kwao, hiyo ni shida kwao. Mimi ninaomba kiwango yako ya shida ipandilike. Kiwango ya shida ibadilike. Saizi uko na shida ya rent. Mimi naomba rent kwako ikuwe sio issue kwa sababu utakuwa na kwako. Kuna watu hawajuangi mwisho wa mwezi ikifika kwa sababu hakuna mwenye anagonga mula. Wewe saa hii kwanza saa hizi ni kumbaya sana. Saa hizi malandlord. We! Kuna ule anatumika anaitwa caretaker. Kwanza nakumbuka caretaker moja nikiwa naishi kwa manyumba huko Mlolongo. Alikuwa anakuja na vifunguo na kifuli mingi zimekolanwa pamoja hivi. Ukikutana na yeye ujua watu wameona ni kwenda kufunga manyumba. Ninashukuru Mungu alinitoa kwa hiyo shida akanipeleka kwa shida ingine. Saa hizi simiti ikipanda nina complain kwa sababu ya renovations huku huku. Kuna shida unafaa kuwa na. Wewe unafikiri saa hizi Uhuru nani ni Uhuru ama nani mwenye yako? Ruto. Ruto akipandisha bei ya maspare parts za ndege, mimi inanihusu nini? Sasa hata sipande na 100% sina, inanihusu nini? Hiyo sio shida. Guza mwenzako mwambie omba shida mzuri mzuri. So now tuendelee, tuko pamoja? Yaani kwa hivyo akatangaza katika majira ya ukame, akatangaza unga kushuka. Hili kitu inanipendeza. Wakati ametangaza hapa, pande hii ingine, yani you see we would have expected Mungu aende aite majeshi ya vita ndio waende wakalete unga. Lakini imagine the people ambao Biblia sasa inatuambia wenye ukoma. Wale wanaume wangu kujeni. Ukaha. Uka nike kioru. Yani wanaume wanne walikuwa rejected kwa sababu ya ukoma. Mwenye ukoma angechanganyikana na wale wengine. Walikuwa wametupwa huko nje. Nje ya malango. Wale wengine wamejifungia ndani wasipatikane na adui. Hawa they are as good as dead. Hakuna haja ya kufichwa. Hakuna haja ya security. Hiyo pia ni shida ingine. Kuna watu kwao wizi sio shida, hauna kitu ya kuibiwa. Unajua nimewahi ishi. Unajua nimewahi hapa mchungaji. Kuna kisagi inaitwa Kinako hapa. Hapa Nairobi hapa. Nimewahi ishi, tulikuwa tunaishi wanaume 6 rumu moja. Hiyo rumu kitu ilikuwa hapo ni vitu mbili, mtungi na karai. Hatukuwa tunapika, kuweka maji kwa karai, unanawa macho, unajipa shughuli. Tulikuwa tunalala mlango wazi. Hakuna wezi, hatukuwa na hiyo shida. So now imagine walikuwa wamerushwa huko nje. Kani ile design. Yaani design ya wenye ukoma. Badala ya Mungu kwenda kutumia watu wenye wako na maana, badala ya Mungu kuendea majeshi, badala ya Mungu kuendea wenye wako na majina, yaani Mungu aliendea wenye ukoma. Biblia inatuambia and there were four men. And you now notice the shift from unga kesho itakuweko, pande hii ingine and there were four men. Wow.
Kitu ya kwanza Mungu anakufanyia when you surrender your weakness to him ni kukupatia kitu inaitwa divine favor. Watu ambao, kaeni vizuri, niko na nyinyi hapa. Watu ambao hawakuwa wanatambulika, watu ambao hakuna mwenye alikuwa anawafikiria, kumbe mbingu ikawafikiria. Mungu akifikiria kukuhusu, wanadamu watakufikiria. Ninasema Mungu akikukubali, wanadamu watakukumbali, wanadamu watakufuata in the name of Jesus. God knows how to take you, repackage you, and present you before the same people who rejected you. Yani Mungu anakuchukua, anakuvalisha mavazi mapya ya heshima. Gonga ile kitu. Waliokudharau siku moja watakusalimia. Kuleni ngoma. Waliokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Watakusalimia, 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 watakusalimia.
Kwa heshima, kwa heshima, kwa heshima, kwa heshima, kwa heshima, kwa heshima.
Ha, ha. Ninaomba ambao walikutupa, ambao walikurusha nje, wakakudharau, siku moja Bwana akutendee, akupatie kibali, akupatie kibali. Nilikuwa nasema hivi, wasichana mlio hapa, wakati unakataa kijana, mkatae kwa heshima, kesho ni ya Mungu. Tafadhali mkatae tu kwa heshima, kesho ni ya. Unaweza kumuona saa hii, yani hana kitu, hana kakitu, hana wallet, lakini nakuambia kesho ni ya Mungu. Mkatae tu kwa heshima. Mimi ninaomba ya kwamba waliokudharau na wakakurusha nje ya gate, yani wakaona hauna maana, kibali cha Bwana kikutafute, kikutafute. Hapa kuna watu ambao walikataliwa hata kwao, hawatakikani kusikika hata kwao. Ninaomba Bwana akuvalishe nguo ya heshima wakati utarudi ukiwa na ngari, ukiwa na ngari, ukiwa na ngari. Haleluya! Leo tuna dedicate ngari, tunaposherehekea hii, pokea yako. We jamaa, we wanaume wakakumbalika. Imagine, nilikuwa nashangaa mbona Mungu hakuwaponya kwanza ndio hawatumie, kwa sababu ako na uwezo. Alikuwa anataka awatumie hivyo hivyo. Mungu anataka kukutumia vile ulivyo, ndio ulimwengu ujue anaweza, ndio ulimwengu ujue anaweza. Ninaomba kibali cha Bwana kikuangukie. Jambo ingine inaitwanga unapoachilia unyonge wako mikononi mwa Mungu mwenye nguvu zote, anakupatia kitu inaitwa divine direction. Divine direction. We, nipate jamaa mwingine. Ndio wala umema kwa yako madhi yonde. Ako, hey, kuja. Kuja. Na huyu ni kijana, si ndio? Sitaki kusumbua wazee wa wenyewe. Sasa imagine nasema divine direction. Huyu ni Elisha. Pokea hiyo upako ya Elisha. Hiyo ni Elisha. Ametangaza akasema, yani kesho unga utashuka bei. Kesho, kesho. Hata kukiwa namna gani, kesho. Immediately kuna kitu inaitwa divine communication. Mungu huongea na watu wake. Mara mingi tunaingia kwa shida kwa sababu hatuko kiwango tunaweza sikia sauti ya Mungu. Salimia mtu. Mwangalie mbaya. Muulize, wewe ulisikia sauti ya Mungu mwisho lini? Imagine wakati Elisha alitangaza, pande hii ingine sauti fulani ikaanza kukoroga ndani ya akili zao. Wakaule, na walikuwa before hao wanaume walikuwa wamekaa hapo comfortably. Wakufe kikondoo pole pole, mos mos. Mos mos. Mimi ninaomba hautakufia kwa hiyo shida. Hautakufia kwa hiyo ugonjwa. Hautakufia kwa umasikini.
Utakufa ukiwa single. Ya we. Wanaume wakasema ya kwamba kai, wanaume tutakaa hapa mpaka tukufe. Wakaulizana, tutakaa hapa mpaka tukufe? Wakasemezana, simushikane. Wakasemezana, hapana, hatukai hapa mpaka tu. Na wakafanya mahesabu mzuri. You see, when your mind is under the influence of the Holy Spirit of God, you make the right choices. Watu wengine, they are suffering today because of their yesterday's choices. Ulifanya uamuzi wa kiujinga ambao hauna roho wa Bwana, ukaolewa na mzee wa mwenyewe. Sasa wanasema kwamba my husband is available. Niombeeni, my husband is available. Saitani. Kwa tena bakaze. Pata wako. Uko na yeye. Pata wako. Hata wewe hauna. Oh. Hatutaki shida ya kuongezea wengine. Tina, pata pesa mingi. Ukitembea hivi manoti tu inaanguka akichukua. You see, hawa wanaume waliamushwa akili zao. Mungu akafungua akili zao, wakawaza vile Mungu anataka. Wakawaza vile Mungu anataka, wakasikia sauti ya mbingu. Ninaomba kutoka leo usikie sauti ya Bwana. Sauti ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nipatie Isaya 30:21. Isaya 30:21. Kani hapo wazee wangu, tuko hapa. Tuko hapa tunahubiri. Haleluya. Tuko hapa. Ama jamani wangu. Mnataka kwanza mnduru hapa si crusade. Unajua wazee tumekuwa nao crusade, wanajua nduru ya crusade. Haya, tusome hapa. 1 2 3 go. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Yaani sikio lako litasikia sauti ya Bwana ikikuelekeza. Nilikuwa nasema kuna watu ambao communication line zao zilishakamatwa mateka. Badala ya kusikia sauti ya Mungu unasikia ya shetani. Ya shetani. Badala ya kuota ndoto za mbinguni unaota za kuzimu. Niliomba na mama fulani, ni mjukuu wake. Ananiambia ati shushu yake wanga anaota ndoto. Na hii ndio ndoto. Wanga akiota, wanga anaota akibeba kiondo. Roda, kinaitwa kiondo, chondo. Na atina hiyo chondo yake imejaa watoto. Akishaota hivyo, mjukuu mmoja anazaa. Anazaa akiwa hajaolewa. Hakuna mwenye ameolewa, wajukuu wengi. Akishaota chondo imejaa watoto, mjukuu anaenda kule kona mbaya, wa. Akishawaambia niliota ile ndoto tena. Hata wengine wamezalia shule. Shushu akiota chondo imejaa, mwingine. You see, when God is communicating to you, unakuwa kwamba you rise during the time of rising. Unasimama wakati wa kusimama. Unatembea wakati wa kutembea. Baraka zako unakutana nazo kwa sababu your steps are directed by God. Wakati baraka zako zikitokea kule na wewe unatokea huku, mnakuja kukutana pa. Sikia, siku moja nilikuwa kwa kampuni inaitwa Starmet Industries, sema hey. Na nikaenda nikafukuzwa kazi. Ilikuwa jioni jioni nikienda night shift. Nikapata jamaa alikuwa anaitwa Kamburu Munjaluo. Akaniuliza, nani amekuambia hapa kuna kazi yako? Na nimekuwa nikifanya hapa. Sikuwa nimetoa kitu. Niambieni pole. Asante kanisa. Huyu mwanaume aliniambia on your mark set.
Imagine nikafukuzwa njioni. Sasa nikienda nyumbani, yani naongea kuhusu directed steps. Steps that are directed by the Lord. Wakati tunaenda, nikienda nikiwaza sasa nitafanya nini? Nikakuja kufika kwa gate ya kampuni ingine inaitwa All Park Industries. Kumbe ninapita nikapata mtu ndio huyo ako na kabuti ya white. Anakaa supervisor. Akaangalia hivi, haoni mtu mwingine, mtu ni moja tu. Akaniuliza, "We kijana, yeah, unataka kazi?" Nikamuuliza, hiyo ni swali ama ni jibu? Ngoja, ngoja. Kumbe mchungaji, ilikuwa kwamba kuna machine operator alikuwa hajakuja kazi na supervisor akakuja ku notice when it is too late. Wale wengine wanga wameshikilia, walikuwa wametegea kwa gate wakaenda. Mungu akafanya timing. Sema timing. Wakati ninakuja, supervisor anakuja. Tukakuja kukutana pa. Akaangalia hivi, human being hapo ni mmoja. Ana choice ni mimi. Inua mkono wa kuume. Sema, Baba, ninaomba unielekeze nikakutane na baraka zangu, na baraka zangu, na baraka zangu. Kuna watu wanakuanga na roho ya kisirani. Unapata kwamba wakati baraka zao zikikuja huku zikienda hivi, na yeye wanga anashikwa na kisirani hapa, kitu fulani inamshika, anaanza kwenda the opposite direction. Hiyo inaitwa kisirani. Watu ambao ni wa baraka, wanga wakati baraka zinatoka huku, wanatoka pande hii, wanaenda kukutana. Kuna watu walisha divertiwa from their blessings. Kuna watu ambao wangekuwa waliolewa kitambo sana, lakini every other time the husband to be akitokea hapa, wanga anashikwa na kisirani, anatoka. Inua ile mkono, sema kila roho ya kisirani ninaikataa kwa jina la Yesu Kristo. Kutoka leo baraka zangu nitakuwa nikikutana nazo, kwa sababu nitaelekezwa na Mungu wangu. Pigia Yesu makofi mazuri. Utakutana na yeye. Kazi yako utaenda kupata wakati wanatafuta watu. Pa! Na do you know hiyo kazi, mchungaji? Pale niliingia, nilifanya hiyo kazi for the next 11 years. Nilikuja kuresign hapo nikiwa machine operator ambao sikusomea. Kuna kitu inaitwa favor. Mungu akikupatia neema. Niliangalia vile wanaidunga. Niliingia kama mtu wa mkono. Nikaangalia, nikaangalia. Siku moja operator akakosa kuja. Sema opportunity. Nilienda nikaishikilia. Pa, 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 pa. Muhindi akaangalia akiwa kwa ofisi, akaangalia ni nani huyo. Akashuka, akaniambia, from today you will be permanent. Nikapewa mshahara wa senior machine operator. Wale wengine walienda kwa ofisi kucomplain. Wakasema hatuwezi funza huyu jamaa kazi na tulipwe kama yeye. Na yeye muhindi alikuwa anaitwa Roy. Akawaambia nikishaandika nimeandika. Kuna kitu hawakujua. Qualification za masomo sina. Mabarua yangu yalitoka huko. Ai! Divine direction. May you be directed by the Lord. May your steps be directed of the Lord. In the name of Jesus. Ai! Kitu ya tatu, divine assistance. We, divine, tukaa ile design. Tuko kwa divine assistance. Sasa we kuja hapa nyuma. Hapa nyuma. Sasa we njifanye we ndiye Mungu. Of course hauwezi kuwa. Sasa hawa wanaume, the Bible says that hawa wanaume wenye ukoma walikuwa miguu yao ilikuwa imekuliwa na ugonjwa.
Lakini kuna kitu ambayo ilikuwa inashangaza. Wakifanya hatua moja, Mungu alikuwa anaachilia skad wa. Wakifanya hatua ingine, Mungu anaachilia wa. Wakifanya hatua ingine, Mungu anaachilia wa. Twende, twende. Mnatembea, mnainua hiyo mguu mara moja. Twende. Ehe. Ehe. Sikia. Hawa wanaume ni wanyonge kabisa, lakini wako mkononi mwa Mungu mwenye nguvu. Kila hatua yao ya unyonge, it is accompanied by power. It is accompanied by power. Wakipiga hatua, nguvu zinaachiliwa. That is the reason as to why madhabahu za kwetu ziliomaliza wale wengine hazituwezi, hazituwezi, hazituwezi. Wale wengine walikulwa na laana ya mnyanya yao. Yani, lakini wewe hautawezekana. Ni kwa sababu uko na divine assistance, uko na divine backup. Utafanya yale mambo ambao hata babu yako hakuweza, baba yako hakuweza. We, Bwana Yesu asifiwe. Hebu piga nduru kidogo. We, Roda, hawa watu ni wa crusade hawa. Divine backup. Huyu ndiye Mungu ambaye alikuwa na Musa. Imagine Musa akaenda akapata bahari. Alipoinua, yani kwa udhaifu, alipoinua tu mkwaju yake, bahari iliongopa, ikatengeneza njia. Wanaume sasa endeni kama wana wa Israeli. Mkivuka, mkivuka, mkivuka nchi kavu katikati ya bahari. Mimi ninaomba bahari yako iliyo mbele yako ipasuke. Ipasuke, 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 ipasuke in the name of. Si lazima apasue bahari. Wakati wa Peter in Matthew 14, wakati wa Peter wakaenda akapita akamwambia, kama ni wewe Yesu, niite nikuje. Wakati huo he decided not to divide the sea, but to make man, a weak man, walk on the sea. He may decide either to divide it or he makes you walk on it. Mwanaume akaambiwa, haya, kuja. Peter, full of faith, weak man, full of faith. I'm talking about a weak man in the hands of the Almighty. Mwanaume akatembea juu. Mimi ninaomba ukatembee juu ya shida zako, utembee juu ya changamoto zako. Kuna mahali kunawekangwa mstari. Inaambiwa, inasema kwa nyumba yenu hakuna mtu ambaye atawahi pita hiyo mstari. Tafadhali, with divine backup utapita vizuri vizuri. Utapita vizuri vizuri. Utapita vizuri vizuri. Acha tuende kwa ile ingine, si ndio? Kuna ingine. After hao wanaume wakitembea, walienda kitu ingine inaitwa divine possession. Divine possession. Andika kwa haraka, hii sio CRE. Hapa hakuna mtihani. Hapa hakuna syllabus. Salimia ule mtu. Mwangalie mbaya. Mwambie ndugu yangu, ninaona unajikakamua kunisaidia baraka. Kila Jumapili kujanga tukae pamoja. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. You see those guys, wakati walienda wakimenyamenya tu, wakimenyamenya, wakapata kafangara. Sema kafangara. Yaani unga uko kila pahali, pesa ziko pande hii, kwa sababu maadui walikuwa wamekimbia. Maadui walikuwa wamekimbia, walikuwa wamekwenda. Ikatimia maandiko in Genesis 22 verse 17. Nipatie hiyo kitu haraka. Genesis 22:17. Tusome hapa. 1 2 3 go. Ehe. Ehe.
Na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki malango wa adui zao. Na uzao wako wewe Abrahamu utamiliki malango za adui zao. Hawa walikuwa wanyonge, lakini uzao wa Abrahamu wakaenda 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 kupata pesa pa, wakaenda kupata mali pa. Si unipatie Isaya 45. Ako wapi? Unajua nilikuwa nafikiri hawa ndio wana nini? Wana project. We, harakisha. Isaya 45 verse 3 inasema nini? Verse 3. Ui, Isaya 45 verse 3. Hey. Wakazama kama risasi. Kuna hiyo wimbo inaimbwa hivyo. Tererererererere. Ni nani aliye kama wewe? Woo!
Mtukufu katika utakatifu,
Mwenye kuongopa
katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari kafunikiza adui, wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu.
Woo! Aha! Hey!
E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe?
Aha!
Mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari kafunikiza adui,
Aha!
wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu. Uinuliwe, uinuliwe Yesu, wewe ni mwema, uabudiwe, uabudiwe Yesu, wewe ni mwema.
Hey! Ah! Yani maadui walizama kama risasi. So inua ile mkono wa kuume, sema Baba, kama maadui wa Israeli walizama kama risasi, na maadui zangu, madhabahu, maangano, magonjwa yazame kama risasi. Woo! Tulikuwa Isaiah. Isaiah 45 verse 3. Yes, yes, hapo sasa. Ninaongea kuhusu divine possession. You see, it is the will of God for you to be rich. Have you ever known that? Poverty is not the plan of God. In John 10:10, he says, I came to give you life and life in abundance. Tusome hapa. 1, 2, 3, go. Ehe. Ehe. Woo! Yani, nitakupa hazina za gizani. Hawa wanaume, it is the Bible being fulfilled in the lepers' lives. May the Bible be fulfilled in your life. Kwa sababu alikuwa amesema ya kwamba through Isaiah, nitawapa mali ambayo imefichwa sehemu za siri. Wakaenda wakaenda kupata ndio hii wa. Mungu ananga shida na Wakristo wakikuwa matajiri. Nipatie Deuteronomy 8:18. Deuteronomy 8:18 inasema nini? Harakisha, Ngai wakwa nie, Ngai wakwa, Ngai wakwa.
Aiwa kwa wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wa magegania. Yeah.
Tusome hapa. 1 2 3 go. Yani simamisha hapa. Maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Why? Ili alifanye imara agano lake aliyowapa baba zako kama hivi leo. It is God who gives you the power to be rich. God has got no problem with you being rich. Proverbs 10:22 inasema nini? Proverbs 10:22.
Hii kitu inaweza enda haraka. Nitaisoma. The blessing of the Lord brings wealth and he has no trouble. Sasa hii ilikwama kwa baba zako. Proverbs. Methali. Methali ni kumbukumbu. Aya, aya. Tuko hapo sasa. 1 2 3 go.
Baraka ya Bwana utajirisha, wala hachangii.
Ehe. Ehe. Repeat.
Baraka ya Bwana.
Ndio. Yaani baraka ya Bwana utajirisha. Baraka ya Bwana, ai, salimia ule mtu. Mwambie kutoka leo ninakutabiria baraka. Ninakutabiria utajiri wa kimbinguni ambao hauna shida katika jina la Yesu Kristo. By the way, mchungaji, Mungu anataka waumini wakiwa na pesa. Kwa sababu wakiwa na pesa, hii mjengo ni kitu gani? Mwanaume wawili watatu wataamka waseme forgettable, kila mtu atoe milioni milioni milioni. Kwisha. Kwisha. Lakini shetani kuna deal alifanya. Akafanya uamini ya kwamba ukiwa muumini hufai kuwa na kitu. Unakujanga tu kanisani ukiwa hata pesa ya kutoa sadaka hauna, na unasema Mungu Baba atanielewa. Kwa kweli atakuelewa. Atakuelewa. Uniilie mbosa. Oh, uniilie mbosa. Oh. Hata simamisha hapa. Wacha nikwambie. Wacha nikwambie. It is the will of God to be wealthy. Lakini ile shida kubwa ni hii. Can heaven trust you with money? Salimia mtu. Muulize, mbingu inaweza kukuamini na pesa wewe? Niangalieni, niangalieni. Unajua usicheke sana ukose point, nataka ukamate vizuri. Sawa sawa. Unajua kuna watu unajua nilisema hivi elsewhere ya kwamba pesa inakaanga mvua. Reverend, wakati mvua ikinyesha unapata kuna malinyo. Kuna malinyo ingine manono manono wanatokezeanga huku. Na ndingi. Unajua ndingi inaitwa nini Roda? Ngoja. Ngoja. Ndingi unapata ni black beauty. Kakichwa kako hapa ni kembamba, huku ndio shida. Salimia mtu, salimia mtu. Umemsalimia? Mwambie shida yetu ni kuaminika na pesa, kwa sababu zinakaa mvua. Zikiingia kuna vitu zingine wanga zinaingia. Yani majority of believers can never be trusted with money. Wakipata pesa wengine hawatakuja kanisa, hawatakuja hapa. Wengine unaona labda hawa wanaume wakipata pesa mzuri, labda God forbid, lakini hawa wakipata pesa mzuri, mwanaume asikie hivi, hiyo ni milioni na ingine pande hii, atakuwa mbisi, watakuwa mbisi. Kuna watu wengine unapata wanaletwanga kanisa na umasikini. The will of God ni kuwa na waumini ambao wako na pesa, lakini hawaonangi pesa ni kitu. Wakianza kuabudu Bwana wanajisahau, wanapiga chini magoti, wakiinua Baba. Wakianza kuinua Bwana utafikiria huyu hana kitu, lakini utamjua ni nani ukikutana naye akitoka kanisa. Hey! Oh yes. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unajua utamjua ni unaona wakati tukiwa hapa hawezi julikana, wanapiga chini magoti. Ako na kitambaa taulo ya kupangusa machozi yakimwabudu Baba. Lakini ukikutana na yeye akitoka, unaona ngari. Unauliza, ya, usinulo kuboya.
Salimia mtu. Mwambie until we change that will be trusted with money. Tuko pamoja? Lakini naomba Baba aachilie hiyo neema ya pesa. Divine possession. Hawa wanaume walijipata katikati ya pesa. Baba, mimi nataka pesa. Sitaongeza mabibi, nitakuwa na moja. Kuna wanaume wakipata pesa, mabibi, mabibi, mabibi. Mke wako alikuwa anakuombea wakati haukuwa na kitu. Anafunga na kuomba ndio upate pesa. Ukipata anaanza kufunga na kuomba akikutenganisha na wanawake. Kwani umerogwa? Yaani alioa tu prayer item throughout the life. Alioa prayer item. Haboye yeye iboyone kukuonde. Yeye ataenjoy maisha lini? Na anataka siku moja tu ashikwe na mzee mwenye ako na pesa. Maendete wakiwa wanaenda sokoni. Hakakwata balokwe. Mkiwa na mkianza kuabudu kwa nyumba ni ndimi. Mkiingia sokoni mko na pesa. And that is the will of God. Mkiingia makanisani hamuwezi mkakubali shida zingine. Mnajua pale Mungu aliwatoa, mnasema hiyo tunashughulikia. Wewe ile tabia yako uko nao, kama uko na mipango ya kando na huna kitu, noka kwa imbeza. We unasumbua mama hauna kitu na ukipata pesa sasa wewe. Enda. Ibeti kwa sile lai. We ni mwe madhini. Niweke verse 9. Niweke verse 9. Mimi nakwambia there are people who can never be blessed because they are not yet at the level of getting blessed. Wakibarikiwa unapata ni shida. Kama kuna shida wakiwa hawana kitu na wakipata kitu. Yaani ananiambia unaenda kwa mpango wa kando ukiwa na motorbike na ukipata gari. Yaani unapanda nduthi hivi uende kwa mpango wa kando ukipata gari. X, wangapi tuko pamoja? Tulia, tulia nimalizie. I want to finish. Nipatie kuna verse 9, kuna verse 9 where we had our reading. Okay, hapo sasa. 1, 2, 3, go. Ehe. Ehe. Yes. Ehe. Now, look at here. There is one very good thing that these guys realized. Hawa watu walitambua kitu kimoja. The reason as why Mungu aliwatoa pale walikuwa dumped. Pale walikuwa wametupwa, aliwatoa kwa kitu kimoja, for his own purpose. Na kwa hivyo walipochukua mali wakatajirika na wakaficha ingine. Kuna point hapo nimeruka kwa sababu ya time, inaitwa investment. Walikuwa wanaenda wanaficha kwa ajili yake. Tafadhali mtu wangu, pale umeajiriwa, kuajiriwa sio kuzaliwa. Ficha mali, invest. Kama uko na uwezo kujenga mangorofa, hizi ni mangorofa za wanaume. Wewe uko na pesa, uko na pesa na hakuna kitu umewahi fanya. Ni kama unapata kwamba unarudi nyuma badala ya kwenda mbele. Invest, invest, ficha, ficha, mtu wangu ficha. Utaweza futwa. Ukifutwa utasikia, utajua Yesu ni Bwana na anaokoa. Ukifutwa hauna kitu na ulikuwa na opportunity, you did not invest in anything. The only thing ulifanya, hati works, acha ni correct. Unapata mtu the only project alifanya, alienda Kathonzweni, akanunua eka 50. Kathonzweni. Eka 50 za shamba. Hakunyeshi. Netha kidha kakiona nyamu. Kama hiyo shamba hakuna hata mnyama. Sio vibaya ni kwenu.
Lakini tafadhali fanya nini? Kuja huku. Hizi ni manyumba za wanaume. Weka moja wa, enda weke ingine wa, enda weke ingine wa. Wanaume wakitaka kufuta waambie harakisheni kama jana. Umejipa? Nimemaliza hiyo point. Sasa nilikuwa nasema hivi, once you are lifted, kuna watu ambao usahau. Unainuliwa na Bwana na unasahau. Wenye ukoma walifanya kitu mzuri, wakakumbushana, wakaambiana, tuliinuliwa na Bwana because of a purpose. Sikia. Wengine hapa hata kusomeshwa walisomeshwa na harambee. Lakini walipopata pesa walisahau. Unatembea hivi kama unataka kumeza mtu. Tulia. You are only a weak man in the hands of the Almighty. It is God who raised you for his own purposes. Please humble and serve him. Humble and serve him. And you continue being blessed. Kumbuka. Ya mwisho nimesema inaitwa divine assignment. God raised you for his assignment. Assignment si ndio hii hapa. Bwana Yesu asifiwe. Weka ile ngari hapa. Ngari iko wapi? Weka hapa. Ngari imeenda. Very good. Weka, toa hii kitu ya chini uweke pale kumeandikwa Jeremy. Jeremy 001. Toa hii nyeusi iko hapa chini. Oh, ameenda kuileta live. Jeremy, tumeingia dedication sasa. Jeremy, very good. Kila mtu anaona. Nilipokuwa hapa tulifanya kazi nzuri kwa unyonge wetu. Kwa udhaifu wetu tukafanya kazi nzuri. And that is how God has done this. Na mimi ninaomba katika jina la Yesu Kristo, tunaposherehekea hii ya mchungaji, na wewe ukapate neema ya kwako, upate neema ya kwako, upate neema ya kwako. Wewe ni mnyonge ndio. Ninaomba Baba akupatie, akubebe kwa mkono mwenye nguvu. Hebu tusimame. Kuna kitu kingine nasikianga nani? Ninaomba Bwana, tunaposherehekea mchungaji, mlitoa kwa unyonge. Wengine walitoa wakiwa hawana kitu, walitoa wakaenda kukopa. Wengine walitoa wakaenda kukopa. Katika jina la Yesu walikubali kutumika kwa unyonge wao. Ninaomba wewe Bwana wahurumie. Ninaomba Baba, tunaposherehekea as we dedicate this vehicle, ninaomba hiyo neema iangukie watu wasiokuwa na kazi wapate kazi, wasiokuwa na mabiashara wapate biashara zao, in the name of Jesus Christ of Nazareth. Ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, Ni wewe Bwana, ni wewe, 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 kimbilio letu ni wewe, ni wewe Bwana,
Jesus, wewe. G G, tuinue mikono. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe Bwana, ni wewe,
G,
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni
G, ni wewe, ni wewe Bwana. Sisi wana wako,
ni wewe Bwana, sisi wana wako tuko mbele zako, angalia,
angalia Bwana.
Sisi wana wako tuko mbele zako, angalia, angalia Bwana.
G,
Sisi wana wako tumekusanyika, angalia,
angalia Bwana,
angalia,
angalia Bwana. G,
angalia,
Ambia Jehova angalie maisha yako, angalia Baba, ambia Jehova angalie, angalie mifuko yako, angalie roho yako, mwambie Jehova angalie katika jina la Yesu Kristo. Kataa maisha ya kiumasikini, kataa maisha ya kuteseka. Wewe ni mnyonge ndio, lakini ukiingia kwenye mkono wa Mungu mwenye nguvu zote, ambia Baba, unakataa mateso, unakataa mateso, unakataa mateso. Rabababozi kaka ribabozi kota ya mazaya. I worship you, I worship you, I worship you. Baba, ninaachilia neema yako Baba, inaachilia kibali chako, inavunja kila nguvu Baba, navunja kila ngome.
Oh, yes.
Ambia Jehova angalie.
Angalia Yesu. Oh, angalia Baba.
Kila jicho ikifungwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninasema ni asante kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. Wewe ni Jehova Nisi Bwana. Wewe ni Jehova Jireh, wewe ni Adonai. Baba, sisi tu wanyonge, lakini Jehova tu mikononi mwa Mungu mwenye nguvu zote. Kama wakoma Mungu wa Israeli walipoingia katika nguvu zako Jehova, walitekeleza makubwa. Na sisi Baba, katika unyonge wetu tunakubali kutumiwa nawe, tunakubali kutumiwa nawe, tunakubali kutumiwa nawe.
Yes. Yes.
Kila unyonge yote, kila roho yote ya kutuzuia tunaikataa, tunaikataa, tunaikataa in the name of Jesus. Baba, kila unyonge, unyonge hautatuzuia Bwana.
Ndio Baba.
Kama wakoma Baba hawakuzuiliwa. Jesus, uko pale na unasema, mchungaji, nataka niunganike kiroho na huyu Mungu anayesaidia hata wanyonge. Muujiza wa kwanza ni kuunganishwa na huyo Mungu kupitia kwa Yesu Kristo. Unasema, mchungaji, nataka kuunganishwa na huyo Mungu. Inua tu mkono wako pale ulipo tu, nikimalizia. Asante sana. Asante sana kwa hiyo mikono. Yaani unasema ya kwamba you want this real salvation which connects you to God. Uunganishwe na, inua tu kabisa kwa ushujaa. Asanteni sana. Asanteni sana. May God bless you. May God connect you to your maker in the mighty name of Jesus.
Yes, Lord.
May Jesus Christ connect you to your maker in the mighty name of Jesus.
Yes. The name of Jesus.
Ukiinua hiyo mkono utaomba hiyo maombi. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu unanipenda na unanijali. Siku ya leo ninakubali kuunganishwa nawe Bwana kupitia kwa Yesu Kristo. Ninachukua hatua ya kuamini Baba kwa ukweli wote. Natubu dhambi zangu Jehova. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike kwenye kitabu cha uzima wa milele ndani ya Kristo Yesu. Kutoka leo Bwana, katika unyonge wangu nipatie kukuishia, nipatie kukutumikia. Asante Baba kwa wokovu wako. Uko pale unang'ang'ana na unyonge fulani na unaambia Baba akuondolee unyonge ndio ukamtumikie. Inua mikono yako miwili mbele za Baba. Unasema uko tayari, uko tayari kutumikia Bwana, lakini kuna unyonge fulani. Labda unyonge wa kikazi, labda unyonge wa kiafya, unyonge wa kibiashara. Sema, Bwana Yesu, niondolee unyonge nikakutumikie. Moyo wangu uko tayari kukutumikia wewe Baba, katika jina la Yesu Kristo. Watu wako Jehova Nisi Bwana wameinua mikono yao mbele zako. Adonai, ninakuabudu, ninakutukuza, Simba wa kabila la Juda. Naweka mikononi mwako Jehova, nikivunja kila madhabahu, nikivunja kila maangano, ninavunja kila laana, kila mapepo ya utesi inakamata mateka, inakamata mateka, inakamata mateka, inang'oa kila kisirani yote, balaa na mikosi katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba kuinuliwa kama wenye ukoma Waliinuliwa wakakutumikia kwa unyonge wao. Baba, ukatutumie. We surrender to thee, God, in Jesus' name.
Oh yes.
Everybody say amen.
Amen.
Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Makofi mazuri. You may get seated.
Oh, hallelujah.
Kitu ambayo ni mbaya ni kujificha chini ya unyonge usimtumikie Bwana. Kuna watu saa hizi, unaona, nimeona hiyo kaliba mchungaji. Saa kama hizi za utumishi zikifika wanatoka wanaenda. Please, usinjiroge. Kumbali kutumikia Mungu na the little that you have. Kama wenye ukoma. Kama ule mama alikuwa na 5 cents. Kama huyo. Kumbali ukuje pamoja na matajiri. Useme ya kwamba matajiri wakiweka na mimi nimeweka yangu. Katika unyonge wangu nimekutumikia Bwana. Na hiyo ndio njia ya kuinuliwa. You are a weak person, but in the hands of the Most High God. God bless you. God be with you. I love you.
Amen.